Bismillahi rahmani rahim, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah pamoja na kumhimidi na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, niko na kalma tawajiza, maneno machache. Mwenyezi Mungu sisi katuumba kama binadamu, halafu tukakua, akatupa kitu kinachoitwa ndoa. Na hii ndoa ametupa Mwenyezi Mungu ili tupate kuenjoy, anasema enjoy life, tupate kufurahi. Na mwanamke kuna maeneo anafurahi kwa kuingia katika ndoa, na mwanaume kuna maeneo anafurahi. Alimradi kila mmoja ana furaha ya kukutana na mwenzi wake. Kuhusiana na afya ya mwanaume, Mwenyezi Mungu kamuumbia kitu utamanifu, ni ana matamanio. Anatamani anapomuona mwanamke, kwa sababu mwanamke ana mapambo 99, ikiwemo macho yake, mwendo wake, sauti yake, umbile lake, kifua chake, na hata sura yake, kimo chake, rangi yake. Haya yote haya ni vitu ambavyo vinampambia sana mwanaume. Na mwanamke naye yapo anayoyapenda kwa mwanaume, lakini mwanaume anayoyapenda kwa mwanamke ni mengi zaidi. Kwa hiyo hapa tukipima katika wezani, mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume. Sasa huyu mwanaume inatakiwa hiyo kazi anayosababisha kumtamani mwenziwe aifanye kwa uzuri kabisa. Mwanaume kiafya inatakiwa awe na matamanio kwa siku bila kuwa na sababu. Awaze tu lile tendo la kukutana na mwanamke mulaqati mara 5 au mara 7. Isimpikitikie siku akawa hana mawazo hayo. Akiwa hayo mawazo hayamjii ni mgonjwa. Lakini pia haya mawazo yanamjia pengine hata ni mzee hawezi jambo. Itakiwa haya mambo yakimjia, akiwaza, akifikiria, pia kuna baadhi ya viungo viathirike. Itakiwa temperature yake ibadilike, testosterone zake zichochee, kwa sababu mwanaume ana fiber. Asiwe tu anatamani ndani ya roho, lakini mwili hauruhusu. Hilo ni tatizo la hali ya juu. Sasa leo nimeleta mbele yenu dawa, nitazielezea, nitajitahidi ziwe kwa kifupi kwa sababu muda wetu sio muda rafiki, lakini naona inshallah mtanielewa. Kwa hiyo situtumia nguvu kubwa. Tuna matatizo kadha wa kadhaa ya wanaume na haya yanatutesa, na lazima iwe hivyo kwa sababu mazingira, mtu kachelewa kusoma, kachelewa kumaliza, kachelewa kupata ajira, basi kuna mambo muharramati mara anayafanya kuiharibu nafsi yake, miongoni mwayo kufanya masturbation. Masturbation ina madhara mengi. Matatizo ya wanaume ni kama 3 au 6. Mwanaume kuna kiwango maalum, naomba nisikitaje, cha maumbile yake. Hizo nchi hizo lazima ziwe hivyo, kwa sababu ndo wanawake wameumbwa katika vimo hivyo. Matatizo ya wanaume, tatizo lao la kwanza kabisa ni kuwa na maumbile madogo. Unajua mwanaume hasa anavyozidi kuwa na jimwili kubwa, alafu akawa na maumbile kama ya mtoto, yanatisha. We huamini, lakini niulize mimi nilokuwa daktari wa mambo haya, mtu anaweza akakufuadia picha mpaka ukaogopa, mpaka unajisikia vibaya, tena unamwona kama si binadamu. Kile kitoto chako cha miaka 2 ndo jibaba la miaka 40. Ambia shekhe, nimeoa. Usiku wa mwanzo wa bwana harusi na bibi harusi, asubuhi ananiambia kukicha naondoka kwetu. Inauma sana. Matamanio unayasikia, lakini maumbile yako hayakui. Sasa hapo ndani kuna sababu nyingi, ikiwemo mashetani. Ukipatwa na jini mahaba na vituko, jini kike anakusababisha mpaka maumbile yakawa madogo. Tena wewe unashangaa yamekuwa madogo, si yanaonekana haya jambo, mwingine anapotea kabisa.
Yanatoka muda wa kujisaidia tu haja ndogo. Kwa hiyo changamoto ya mwanzo ya kina baba kwa kweli ni kuwa na maumbile madogo. Alafu kuna vitu heshima. Mtu akiwa na maumbile hayo kwa mwandani wake hakuna heshima fulani bwana. Yaani kuna kitu kinakunenepesha pale ambapo mama watoto anamwambia, wafikiri hata wenzio watakuwa kama wewe namna hii? Wafikiri watakuwa kama wewe? Basi na wewe kama baba unajisikia faraja. Lakini unaonaje mkeo akwambia, mume wangu basi nenda nenda huko kwa Sheikh Othman huko. Kuna nini? Kuna dawa zinaitwa tawili. Wewe unajisikiaje? Unakuwa mnyonge kweli kweli. Na wanawake wa zama hizi anaona unachelewa, aja mwenyewe. Wanakuja na waendelee kuja. Waendelee kuja, nazi na wasaidia. Kwa hiyo tatizo la mwanzo la kuwa na vibamia bila kutokuwa na dushele, hili ni tatizo la kina baba, jambo la kwanza. Jambo la pili, kina baba bwana, kuna baadhi ya wanaume alikithirisha ile masturbation, wakati anaendelea na ule mchezo hapo hapo mbegu za uzazi zikakatika, hazitoki tena mpaka leo. Yaani kuna baadhi ya wanaume ana jamii vizuri, lakini yale maji ya uzazi ambayo ndo riziki za watoto, yani hana kabisa, hana. Kundi la tatu, kuna baadhi ya kina baba anatoa wale sperms, wamekufa, ni maiti, huyu mpaka kiyama hazalishi. Na ukomavu wake wale wadudu wale, ili ujione uko fiti, mara nyingine wanakuwa wazito, weupe, mughalladha, halafu unaona vitone vyeusi vyeusi kwa mbali. Lakini mara nyingine ukamilifu pia wakaja wakawa na harufu mzito, harufu fulani huwezi kuimagine. Na yule mwanababa ambaye Mwenyezi Mungu kambarikia, wallahi ni hatari. Sababu ujauzito unaweza ukapatikana hata katika paja la mtu tu. Yaani wakigusa tu ni hatari. Yaani kuna baadhi ya kina baba, kuna ile sunna walikifanya masahaba, sunna ya inzal, nuzulul maniji bi kharija, takuwa khariji, eh? Yaani mtu anamtumia mke wake hamalizi, anakwenda nje. Yule mtu mkamilifu, kitendo cha kuangaizika hivyo tayari ashaweka ujauzito. Kuna watu mashallah wako sawa. Hii inategemea ulaji na inategemea na afya. Wewe unajisikiaje kama kidume? Unasema huyu mume wako hata hakupi nafasi, vitoto kama ngazi. Yule jamaa anazaa huyu huyu. Zamani kuna mchumba wangu, lakini sikubahatika kumuoa. Sasa nilikuwa nipo katika hali hiyo, lakini haikuwa riziki. Haikuwa riziki. Nikamwambia inshallah, ananiuliza swali. Kwa hiyo dia, na wewe utakuja kuoa wake wengi? Nikamwambia inshallah. Akanambia mimi sitaki uoe. Wanaume wa siku hizi mna matatizo. Hamwezi kuwa kama babangu, anajimakini kwa babake. Nikamwambia kwani babako kafanya? Ambia baba alikuwa shababu. Nikamwambia wewe ulijuaje babako alikuwa shababu? Ambia babangu alioa wake wanne, alikuwa kila mke ana watoto karibia 20. Tuko wengi sisi. Yaani anaona ile timu ya baba yake. Leo hamna hamna, umechoka, watoto 40 kwa wake wanne. Kwa wake wanne. Lazima uwe madhubuti. Sasa ina Anas nafikiri aliacha watoto 300 Sheikh. Mimi ukiulizana una mtoto mmoja, afu mtoto mmoja ana miaka 8, mwingine bado hapatikani. Ila tupo katika dua inshallah. Hizi dua mpaka lini? Hili pia ni tatizo linatesa kina baba. Lakini pia miongoni mwa matatizo hayo hawarejei rejei zile safari zao. Njoo bwana hapa Sheikh Bilali kidogo. Njoo hapa kidogo. Alafu uende zako. Nyanyua kidogo. Umeona huu mzigo huu? Hapa kuna watoto wengi hapa Sheikh Abedi, kuna watoto wengi humu. Nitakuelezea hii habari yake.
Nitakuelezea habari yake. Ha? Haya, hii moja ya sample nitawaonesha. Kwa hiyo kina baba, matatizo ya nguvu za kiume aina karibia 10, ikiwemo pia mshipa, ile ngiri maji. Kuna dawa hii imechanganywa vitu 13. Inazalisha sana sperms, inawafanya kuwa hai. Hii sperms ya count zinatoka kutoka 400 mpaka milioni 2 inafikisha hii. Mtu kama hana sperms wa kutosha, hii kwa kweli ni shida. Hii dawa situmii nguvu nyingi. Waislamu, nilishawahi kusema na haya maneno ya kweli kwamba hii dawa hii mimi hata kuijaribu jaribu staki, make ina usumbufu. Na hii dawa hii nawaruhusu wenye kuikomenti wakaikomenti vibaya kama si kweli. Najua dawa haiwezi kumponya kila mtu, lakini kundi kubwa watu wote wanasema ile dawa inaokombaini. Kuna watu wametumia dawa hizi wasema maumbile yao yameongezeka. Kuna watu wametumia dawa hizi ile mishipa ya kupasuliwa ikapona ikakauka. Kuna watu wametumia dawa hizi wakazaa. Kuna watu wametumia dawa hizi wakastareheka. Kwa kweli, kwa kustarehesha ndo lengo. Ama mtu akitumia hii dawa anarudia rudia, anarudia rudia. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu mapungufu hayo sina, Mwenyezi Mungu anizidishe kuniimarisha, basi hii dawa hii naitamani kuila kwa sababu ni tamu tu automatically yake, testi yake, lakini yanisumbua hii. Kwa hiyo ni dawa ambayo mi naweza nikasema kwa mdomo mpana inatibu mambo mengi, lakini ambaye hajaoa asiinywe hii, itamsumbua. Uje kubaka bure ukasema tumekutafutia matatizo. Hii dawa nzuri, dhoful jinsia lirijal. Naomba nishukuru wazi wazi kwa watu, niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Sababu dawa imemsaidia mtu wa sukari, Sheikh, kwa sababu ndani yake ina mimea ambayo inasaidia sukari pia. Tu pengine alifanyia operesheni akakatwa ule mshipa, hakuwahi kuhisi, yani ndo kashakufa moja kwa moja. Akatumia hii akaona hamna tofauti, ni kwamba huyu hafanyi tena kazi huyu. Lakini watu ambao kwa mfano kama leo nilikuwa naongea na mtu, hebu niambie ndugu yangu Sheikh Omar, Sheikh Omar Bakari, Sheikh Almasi, mfano mtu ananipigia simu anambia, Sheikh vipi? Ambia mambo unaona bado, lakini naomba unitumie hizo dawa 6. Sasa mambo bado nikubadilisha. Nipe hiyo hiyo. Nikamwambia nieleze vizuri. Wewe unaniambia mambo bado, basi ngoja nikubadilishie dawa. Nipe hiyo hiyo ila nipe kwa wingi. Nikamwambia si mambo bado. Yana muonekano mzuri. Sasa naona nikitumia zaidi nitakuwa. Nikamwambia kwa hiyo imetibu. Tofauti ipo. Sasa hujaniambia vizuri. Kitu akija kusaidia utasemaje uongezewe? Kama mtu mmoja, shekhe, naona bwana hatari kweli kweli, mambo mazuri, lakini kama nilivyoisha naona ule mzuka sio kama vile, naona kama uniongeze. Kwani dozi ngapi? Hii hapa tumeweka ni dozi kamili, lakini ukizidisha ni bora zaidi, kwa sababu hizi hata ule ndoo nzima hazina tatizo. Kwanza hata mtoto mchanga nampa anapata afya. Kwa hiyo hata wanawake waitumie, itawasaidia pia katika masala ya hisia. Japo kuna mtu mmoja alinipigia kelele, Sheikh amesema na wanawake nimenunua dawa yangu mke wangu kaila. Anikamwambia haya wewe shemeji, kwa nini umekula vitu? Ambia kila nikiila tamu, tamu. Basi naye akaila yote, kala na watoto. Ambia wewe mama una balaa kweli kweli wewe. Basi wameila yote hii. Hii dawa bwana ni nguvu za kiume. Dawa ya pili hii leo nitaitolea tawili, hii ya tawili. Tena bwana nisikilizeni. Sijui Allah atupe nini, lakini msiniradi tu. So watu hawataki kubadilisha maumbile, mke akawa mume, mume akawa mke, hii ni haramu. Lakini mtu kujitengeneza lile umbile lake, hali yake ya shepu ikapendeza, ngozi yake ikawa laini, hii imo. Kuna kitu kiko jikoni, jana usiku nilikuwa nakipika hichi kitu, nikitafutie mazingira. Mtu kuna vitu anaongeza, hasa wale kina dada, ziko za aina mbili. Kuna ile kama ya Kichina, baada ya mwaka inashuka ile hali anaweka tena, lakini nimeiona dawa endelevu.
Unajua hii dawa ya kutibu nini? Sisemi mpaka nitayarishe. Na kesho japo ni Ijumaa, inshallah naweza nikazielezea. Haya nafikiri patoko hapatoshi sana. Maanake kina mama wana matatizo mengi Sheikh. Unamkuta mtu ana weusi mkubwa katikati ya mapaja yake mpaka kwenye nafsi yake. Hii nkero hii, na wala haivutii. Unamkuta mtu ametengeneza weusi wa asili kwapa lile, hii haivutii. Lakini kuna ile michirizi ile, jina la kizungu lishantoka. Mtoto mdogo tu wanakula nini? Michirizi kila pahala, yani mtu amuona fesi tu ukifungua kote huku michirizi chata chata, ile haivutii hata kidogo. Urembo wa mwanamke pale unapotea. Mambo ni ndani, mambo ni ndani. Ndio maana mwanamke mmoja alinifurahisha wakati anachumbiwa akawa anajikuna huku. Nikamwambia kwa nini ulijikuna huku? Ambia hapa nilikuwa na kovu ili yule mchumba wangu aone. Yaani kamuonesha kabisa na kijikovu hapa. Sasa wewe una makovu mwili mzima yamejaa hivi, yamepasuka hivi. Kuna maneno mabaya sio mazuri. Mtu mmoja anasema mimi nimeozeshwa mwanamke bwana. Alikaa kabla hajakauka wakati anaumbwa. Majahili wana maneno mabaya kweli kweli. Kwamba kuna baadhi ya kabila anataka mwanamke wa sampuli hii, na hata peponi Mwenyezi Mungu katuwekea design kwa design. Kwa hiyo wacha tuweke bracket, tutajuana huko kwenye hizo dawa. Sasa hii dawa hii tuliitengeneza tukaweka mremela ndani na nikaweka mafuta mengi, sikumbuki, lakini nafikiri 10 yanavuka. Hii dawa bwana hii, nisikilizeni wenye kunisikiliza. Kwanza matumizi yake tumesema hii ni kwa ajili ya kurefusha kiungo cha uzazi pamoja na kunenepesha, na hiyo ndio kesi. Na ndio maana nikasema mtu ili afaidi hebu atumie hivi kwa pamoja. Hii inatibu kwa ndani, hii inatibu kwa nje. Hii dawa hii kwa sababu ya maumbile, kuna baadhi ya watu wananiambia siku ya mwanzo nilivyopaka naona maumbile yamekuwa mazito, yamenenepa. Siku ya pili na tatu nilipopaka naona kama haijazidi sana. Hii nilisema huruhusi kupaka mpaka yale maumbile yao yamesimama, ndo utapata tija yake. Ndo nitapata tija yake. Kuna mmoja tu alilalamikia akasema, shekhe, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli, nimeitumia hii dawa naona maumbile yamebadilika, yamekuwa mazuri, baada ya wiki akawa madogo tena. Sasa nikamwambia wewe, hebu utumie dhofu, na hiyo dhofu kama una ngiri itatoa, ndo sababu. Lakini hiyo dhofu nayo ikifeli, ambayo ndo hii, basi we uje tukutizame mambo ya ruqya, pengine wewe una mashetani. Mashetani wanasababisha mremela hauwezi ukamaliza kesi hiyo peke yake. Lakini pia kuna mtu mwingine akatumia hii dhofu, pengine asiwe sawa, mirija ya mgongo pia nayo ikiziba inakuwa shida, huyu mtu itakiwa afanyiwe hijama. Lakini pia dawa ya kuongeza spamzi pamoja na kuleta uzazi, hii pia ni kwa ajili ya nguvu za kiume, na hii pia tumeizindusha juzi kwa ajili ya nguvu za kiume vile vile. Na hii pia ni kwa ajili ya kukuza na kukawiza. Ama hii ni kwa ajili ya kukuza na kuimarisha, kuchelewesha na kuimarisha ile mirija. Ni dawa nzuri hii, haina mjadala. Isomkubali ana matatizo lakini hii dawa hii ni muttafaq. Nasema tena, isomkubali huyo ana matatizo. Maana mtu akamwambia, Sheikh, nimetumia inzali sijaona. Wewe una matatizo gani? Maanake ni kama maji, anayetoa anayekunywa lazima kiu kimtoke. Kwa hiyo hizi dawa hizi zote ni dozi kamili ya baba, dawa hizi ambazo ziko 2, 4, 6. Kina mama tusiwasahau. Kina mama dawa zao ni 3 kwa sababu ya kuwastarehesha pamoja na uzazi. Ya mwanzo hii ni sihiria shiqiyu powder. Ya pili ndo hii inaitwa anjabati. Hii inasaidia hata mambo ya uzazi na kuweka sawa period. Na hii ya kina baba pia kina mama wanaweza akatumia. Namba zetu hizo hapo. Usisahau kusubscribe channel hizi, miongoni mwao hii hapa Othman Michael Online TV usisahau, na nyingine hizi hapa. Lakini pia comment yako nzuri usisahau kuacha, kali usitupe. Alafu tupigie simu inshallah ili tukutumie mizizi hii, imarisha, okoa ndoa yako. Kwa sababu tatizo hili likikithiri linasababisha pia Ndoa kuvunjika. Na yule mtu ambaye tayari yuko imara, basi pia aongeze raha kwa kutumia kiungo kama hiki, aongeze raha, ajistareheshe. Vijana ambao mmepitia sana masturbation, njooni mpate kupata madawa, mtakaa sawa bisawia. Kwa leo naomba tukome hapa. Tupo nchi ya Dar es Salaam, ni watu ambao matabibu wa kisunna, kituo chetu Sunnatu Saidaliyatur Rahman, tiba za aslia, tiba za kisunna, ikiwemo dua na visomo mbalimbali pasi na shirki, insha Allahu khairi. Naomba nikome hapa, wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.